RAYVANNY ametrendi kuachia ngoma mbili, Naogopa pamoja na I Love You, lakini pia ametrendi kwa vitu ambavyo viko nje ya uwezo wake. Tuko naye kwa ajili ya kupata mawili matatu kuhusiana na mziki wake. Amekuja kama amechange gear hivi. Tumekuja na ngoma zile za mwezi wa pili za Valentine Day. RAYVANNY sijui anategemea nini na ana malengo gani kuchange mziki, kwa sababu RAYVANNY tunajua mtu wa kuamshaamsha. Ukiangalia ngoma yake ya Tetema, tunakuja ile ya Chuchumaa, ngoma nyingi ambazo Pepeta, unaona mtindo wa mziki wa RAYVANNY, eh? Lakini sasa amekuja na mziki wa taratibu sana. Hatujajua nini Valentine imekaribia au ni ameamua kubadilisha gia jukwaa juu. RAYVANNY, mambo vipi ndugu yangu?
Ah, poa sana.
Uko poa?
Yeah, niko poa sana.
Kwanza hongera sana kwa sababu tumechafua hizi wiki mbili hizi kwa ngoma zetu zile za kuwakamata dada zetu nini. Hongera sana kwa hilo mzee.
Yeah, nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu. Yeah.
By the way, tuambie kidogo nini hasa ambacho unalenga?
Ujue mziki ni timing. Mimi nimetoa nyimbo nyingi ambazo zimekuwa kama za type moja, za kudansi, ile kama ya Vanessa, Pepeta, Tetema, Chuchumaa, ilivyokuwa Mwanza na nyimbo zingine zote. Kwa unaona zote zinakuwa nyimbo fulani za kukimbia, ni club bang. Sasa zikishakuwa nyingi sometimes zinaboa. So lazima utwist kidogo mziki wako, uimbe aina fulani ya mziki. Ndio maana nikatoa ile Flowers ambayo nimetoa wimbo moja tu, I Love You. Kuna nyimbo nne zingine ambazo hazijatoka bado. So extended play, so EP, lakini nimeita Flowers. Ni kama project moja yenye nyimbo tano kwa ajili ya mashabiki zangu. Na kiukweli majibu yake yamekuwa mazuri sana kwa sababu watu wamepata test nyingine kabisa ya ule muziki wangu ambao nilikuwa naimba. So nikirudi na mashine za kuamsha tunaamka. Umenielewa sijui? Lakini pia sababu ya pili ni kwamba mimi sasa ishafika hatua ambapo sasa nimekuwa na crowd tofauti tofauti. Kuna watu wangu sasa hivi nimefanya nyimbo Pepeta India, wengi sana ambao wanafuatilia muziki wangu. Napata feedback nyingi. Hapa na booking ya show tatu. Tunafanya show mbili za stadium, kuna show nyingine tena ni kama zile za party party na nini. Lakini pia Netherlands watu wananibook pia kwenye shows za Europe. Unaelewa sijui? Sasa mashabiki wamekuwa tofauti tofauti. Kuna wale wanataka ngoma za kuchezeka, lakini pia kuna mashabiki zangu ambao wako huku wanataka pia miziki yangu ya aina nyingine. So the way natoa nyimbo za aina tofauti tofauti ndio jinsi ambavyo nashika crowd zangu zote na kuwaridhisha wote. That's the point. Yeah.
Unakamata kila aina ya watu. Sasa kupata mafanikio au kupata hizi tunaita ni kama matokeo sasa, hizi ngoma zetu ambazo tumetoa, hasa hasa ipi ambayo imekupush sana kupata show za nje nyingi hivi?
That's the point.
Ni Pepeta au ni
Nafikiri ni hizo, ni kama Tetema, Pepeta, Chuchumaa pia.
By the way, Tetema tunaona matokeo ni makubwa sana mzee.
Kwa sababu
Makubwa sana. Jana tumeangalia show ya Diamond, tumeona crowd ya watu ilivyokuwa inaitikia ngoma yetu ya Tetema. Hem tuzungumzie kidogo hii Tetema. Tetema RAYVANNY, Tetema bado inakupa stress sana kuja kutoa ngoma ambayo itakuja kufunika Tetema.
No, nashindwa kuelewa kitu kimoja. Wakati imetoka Mwanza nikafungia watu akasema hata toa wimbo kama huo, ukatoka Tetema. So mi naamini katika nyimbo zangu zote, kila nyimbo ina impact yake. Unanielewa sijui? Kila ngoma ina impact yake. Wakati nimetoa Kwetu watu wakasema hatatoa ngoma kama Kwetu. So inakuwaga hivyo kwamba unafanya muziki tofauti tofauti, kila mmoja unakusaidia sehemu yake. Unanielewa sijui? Ukienda India, power ya Pepeta utakavyosikiliza, hata Wahindi wenyewe wanasema leo hawezi kutoa wimbo kama Pepeta. Lakini ngoma kali zinakuja na ngoma kali zinatoka. So kwa mimi naona kwamba sababu ni mimi mwenyewe niliyefanya. Kwa unajua kabisa okay, nilifanya hivi, nilitumia nguvu hii kuifanya hii. Sio miujiza eti kuna mtu anakushukia anakuambia mistari hiyo, no, no, no. Ni kitu ambacho nakifanya na kiplan kwamba okay, kwenye hii beat nikifanya hivi itakuwa poa. Kwenye hii beat nikifanya hivi itakuwa poa. So nyimbo kila mmoja ina impact yake. Na nikikwambia unaweza ukaingia YouTube sasa hivi kwa kuta Chuchumaa ndo imeingiza hela nyingi kuliko zingine, au kwa kuta I Love You imeingiza hela nyingi kuliko zingine, au kwa kuta Kwetu imeingiza hela nyingi kuliko zingine. So kila moja ina impact yake na sehemu yake.
Okay, sawa.
Yeah.
Hizi ngoma zetu nne tumeanza na I Love You, tumekuja na Ogopa, bado zingine mbili kwenye hii project ya ngoma nne.
Naogopa, by the way, Naogopa haijakuwepo kwenye kwa sababu hizo ni nyimbo ambazo mpya. Lakini Naogopa ni wimbo wangu wa zamani ambao nimeurudia.
Ngoja, hii Naogopa hii ina kesi yake kidogo. Ina kesi yake tutaizungumzia Naogopa kidogo. Hem tuzungumzie kwanza hii project ya nyimbo nne kwanza. Tumeachia I Love You ndo ya kwanza au ni Slow?
Ya kwanza. Kwa kuna Te Amo. Kuna Te Amo bado, kuna Mama la Mama nimefanya na Mr Blue bado, kuna Ex Boyfriend bado, afu kuna ipi nyingine?
Vumilia. Yeah, ama nimefanya mwenyewe.
Okay, swali langu lilikuwa linaenda zinatakiwa kutoka kwa muda gani ili mashabiki wawe attention?
Sasa sikutaka kuzitoa zote kama sijui vitunguu. Mziki timing. Haziwezi kuchukua time sana kwa sababu mwaka hauwezi kuisha kabla zijatoka zote. Lakini zote zitatoka.
Mapokeo ya hizi nyimbo zako za design hii ni makubwa sana.
Oh yeah.
Tuna wiki mbili kwa na I Love You. I Love You na milioni 2 zaidi.
Yeah.
Kwa sababu tunajua sisi Bongo yeah, milioni 2.300,000.
Milioni 2.300,000 inayo.
Same platform ya kupima kwamba mziki umeenda sana waga ni YouTube kwa sisi kitanzania Tanzania imeenda sana. Hauoni kwamba huu mziki kwako ni kama angalia I Love You alafu angalia Slow. Slow hata 1 million bado.
Haijafika.
Yes.
Slow ni wimbo wa muda. Slow ni wimbo wa muda, alafu kiangalia umekaa kama hip hop kama sio hip hop. Alafu nilizitoa nyimbo mbili ghafla zote kwa pamoja. Okay, yeah. Kwa sasa ile inaenda, lakini sasa cha ajabu zina maana kwamba kila muziki una sehemu yake. Cha kushangaza sasa napata feedback nyingi sana kutoka Nigeria za Slow, za Gimme That pia.
Kuhusiana na Slow.
Lakini ni mziki ambao nimeimba na Fino, kwa kuna watu wake ambao wao wanaupenda. Kuna watu wananiambia ile Slow noma. Kwa mziki uko hivyo kwamba kuna huu unaenda huku, huu unaenda huku. Angalia tumetoa I Love You hapa Tanzania umesha kwenye trending namba 7 nafikiri kwa namba 6 sijui. Ila Kenya imeenda hadi namba 1. Hapa ilishia namba 3 tu. Kenya imeenda hadi namba 1. Kenya hapa Tanzania wakati imetoka haikufika.
Okay.
Lakini Kenya imefika namba 1. Unanielewa sio? Kwa hiyo muziki uko hivyo, unapotoa huku huku unakuwa na impact yake, ukitoa huku kunakuwa na impact yake.
Kuna kesi ambayo ina sasa hivi ni issue ambayo inazungumzika sana mitandaoni kuhusiana na ngoma yetu ya Naogopa. Ni watu wanaizungumzia sana. Kuna dogo ambaye anatokea Iringa analalamika kwamba Rayvanny, tumeiba ngoma yetu Naogopa. Hii unaweza ukaizungumziaje? Lakini hizi kesi hizi inakuwaje, hizi zina role kwa watu wakubwa kama Rayvanny ambao tunaamini anaweza akatoa ngoma kubwa tu kama mithili ya Tetema, tulitoa Mwanza kafungiwa, tukaja Chuchumaa, ngoma kali sana I Love You. Rayvanny, hebu liweke clear kidogo kwa mashabiki zako, kwa sababu watu wanajiuliza Rayvanny kweli ni mtu wa kuiba ngoma, lakini dogo unaona anakaza. Hebu tuweke wazi kidogo.
Mimi nafikiri kwanza, mimi nafikiri hata serikali pia ingetusaidia kwenye hili kwa sababu sasa inakuwa too much. Watu wamekuwa wanataka sana attention kupitia watu. Ujue mimi nimeaso so chini ya miaka 6, 7, 8 huko. Nateseka sana kuipata nafasi ambayo niko nayo sasa hivi. So nafasi mimi niliyoipata nimeipata kwa tabu sana. Lakini anatokea anaweza akatokea mjinga mmoja tu akataka kutumia nafasi ndogo tu ya siku moja tu akapata umaarufu wako wote uliotumia miaka yote yeye upate kwa siku moja. Ni kitu ambacho kinauma sana. Speaking about Naogopa, Naogopa ni wimbo wangu mimi ambao nimeurekodi 2014 kama sikosei, 2014 15 nilirekodi kwa Mensen Selector na Yankees Morento, tulifanya kwenye studio ya Mensen Selector. Kipindi hicho sipo hata Wasafi. Unanielewa sijui. Ilikuwa ni kipindi kile nashinda na ya Moto Bendi na nimeuandika. Kama unaona kuna clip niko ya Moto Bendi pale, niliuandika pale, nimeandika pale tuko na kina Izemani. Sio bana, nimeandika nikaenda kurekodi kwa Mensen Selector Naogopa. Nikawepo na version ya kwanza. Hata ukiingia YouTube kuna mmoja aliiweka ile version ya kwanza ya Naogopa miezi 8 kama iliyopita. Kwa sababu dogo wimbo wake ule anaosema wimbo wake una kama mwaka mmoja na akaushuti kabisa. Kwa ule wimbo ilivyokuwa ni kwamba unapokuwa unaaso ujue kuna watu wanatumia tumia ngoma nini. Kwa kuna wadogodogo zangu ambao walikuwa ni nyimbo yangu wanazo kwenye library. Kama kuna dogo mmoja anaitwa Baraka yuko Nzovwe, alikuwa Ganzovwe kipindi hiki nafikiri atakuwa yuko huku. Alikuwa Ganzovwe kipindi hicho. Ngoma zangu zote za zamani anazo. Mimi na ngoma karibia 30 20 ambazo hazikutokaga ni za miaka hiyo. Unaelewa sijui Naogopa ilikuwepo pia. Kwa hiyo Naogopa hata kwetu ile ipo version ya kwanza kabisa ambayo ilikuwepo pia Nzovwe kwa wanangu wanazo. Kwa hiyo dogo anaonekana alishausikiaga huo wimbo kipindi hicho. Akaendaga akaurudia, akautoa 2018. Itakuwa alio kwa Rayvanny kwa muziki yake hii saizi sidhani kama wimbo wake atakuja kuurudia. Lakini kumbe mafaili watu tunafunguaga sometime unachukua. Sasa unaona kama saizi sasa mwenye nyumba karudi, unafanyaje sasa? Unanielewa sijui. Kwa hiyo kitu kingine tu nafikiri kwamba watu wa blogs na watu wa Tanzania pia mashabiki zetu pia wao watu wa kuchunguza vitu. Kwa sababu inauma kuonekana kazi yako mwenyewe afu umeiba. Afu kitu kingine pia kuonekana unamuibia msanii ambaye chipukizi anatafuta nafasi, anaanza, inauma kwa sababu naye mwenyewe ana ndugu zake pengine yeye hajawaambia. Lakini wenyewe wanajua wimbo wake, wanaona mbona Rayvanny anafanya hivi kwa mdogo wetu, mbona Rayvanny anafanya hivi kwa kijana wetu. Mimi siwezi kuchukua wimbo mzee.
Yaani ubongo wangu bado ni mchanga sana, yani nishasema ubongo wangu unalia nga nga, bado mdogo, yani na vitu vingi sana vya kufanya kwenye muziki. Hapa naweza nikaandika hata nyimbo 100. Unanielewa sijui? Yaani mimi eti nichukue nikae nikusikilize, eti nichukue mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, namaliza nyimbo na rekodi kabisa, natia harmony na utoa. Ah, hapana. Hiyo yani hiyo hata itokee vipi? Kwa kinachokuja kutokea ni kwamba inauma, lakini pia nitoe ushauri pia kwa wasanii. Hakunaga njia ya mkato ya mafanikio. Hakunaga. Yaani kwamba unahisi ukasema Rayvanny nimemwibia wimbo, nataka niende anilipe milioni 700, nilipe bilioni, unajua mimi nitakupa bilioni. Kiru. Yaani uende mahakamani, sawa. Lakini hamnaga shortcut bro. Kwa sababu utachukua wimbo wangu, sawa utaimba watu wataupenda. Wewe utaimba tena upi mwingine? Kwa sababu mimi nimeanza kwetu, nikatoa Kijuso, nikatoa Salome, nikatoa nyimbo zangu zote nilizozitoa. Katika nyimbo zangu zote nilizozitoa leo hii nije niibe wimbo. No, siwezi fanya huo upumbavu. Naogopa ni wimbo wangu, ni utunzi wangu, kila kitu nimekiandika mwenyewe. Nafikiri hata udogo aliko huko yeye anajua. Kwa hiyo niseme tu kwamba watu wanaoamini kwamba Rayvanny kaiba wimbo, Rayvanny bado ubongo wake ni mdogo. Yaani ndo huko kwanza hospitali, wenyewe hujatujaupa jina bado. Yaani ni mchanga, kama ni mtoto katoka kuzaliwa. Ubongo wangu bado unafanya sana kazi, mashabiki zangu waendelee kunisupport. Kazi nyingi zinatoka, ni mawe after mawe. Hapa naongea na wewe nimetoa tunaogopa tu, nimeimba tu studio tu kama cover. Hapa naongea na wewe kwa namba 2 on trending. Kwa maana yake watu wana support. Sasa wale watu sio wapumbavu wanao support, wanaofuata kuangalia kazi ya Rayvanny. Leo hii ukinichafua kaniambia mimi nakuibia wimbo, maana yake watu wangu wanaonaje?
Rayvanny, hii kesi ya wasanii wakubwa kubambikiwa kuiba nyimbo za watu, kuchukua sample, kusample beats hivyo kama tunavyoona ngoma ya Diamond Babalao, tukaja kuona Uno ya Harmonize, sasa hivi tunaangalia Naogopa.
Sasa ni tofauti. Kuna kesi ya kukopi na kupaste na kuna kesi ya kuonekana umesample. Hivyo ni vitu vile tofauti.
Yeah, sure.
Wimbo wangu mimi na ule dogo alichokiimba, yani yeye kauchukua kauimba vile vile kama ambavyo wimbo wangu upo. Umeelewa sijui? Kwa hata mtu akisikiza anaona kabisa ni kile kile kinachoimbwa.
Okay. Na kwa nini ulifikiria kutoa na wakati yeye tayari mwaka mmoja ulikuwa
Mimi sijui, sikujua hata kama huo wimbo upo. Nimeuona mimi baada ya kuona ndo nimechangaa kwa sababu mimi sijauona hata sijajua hata kama kuna huo wimbo. Nimekuja kuona saizi wimbo wangu nishautoa ndo naona ha, mbona kaimba vile vile na ni mwaka mmoja umetoka. Sasa mimi siwezi kuwa surprised kwa sababu najua wimbo wangu ni wa muda na version ya kwanza watu walikopo nayo ishavujaga, kuna baadhi ya watu walikopo nayo. Na ni dogo wa Iringa, maana ni njia hiyo hiyo.
moja?
Anawajua wenzake huko huko wimbo walikotoa. Na anaweza kawa na hiyo tu, anaweza kawa na nyimbo zangu zingine nyingi. Sababu nyimbo zangu mimi ni nyingi ambazo hazikutokaga.
Okay. Hii kama ikitokea na nyimbo zako nyingi na anasubiri kwamba utoe ngoma na yeye atoe na
Nitamweka ndani. Nitamweka ndani. Hiyo moja ningeweza kwenda kwa sababu hata sasa naweza nikaenda kumshtaki. Sasa hizi ninavyoongea na wewe, naweza nikaenda kumshtaki kwa sababu na ushahidi wa vitu vote, watu wote wapo, na kama ananiona hapa nitamshtaki. Lakini najua ana hela ya kunilipa, yeye mwenyewe bado ana aso. Ila nikisema nimweke yule, ndugu zake watapata tabu. Yaani siwezi fanya mambo yake kwa sababu mimi najua yeye anahangaika. Ila siwezi kufanya vitu hivyo. Ila sasa kinachokuja kutokea ni kwamba ifike time wawe na respect, ifike time waheshimu kwamba huyu, unajua unapoona Rayvanny usimwaze Rayvanny. Hapa unaongelea timu ya watu wengi ambao wapo na Rayvanny. Hawawezi kukubalia utoto unaotokea. Ofisi mimi nakuja juu, wewe tu nakwambia jamani, huyu mwingine naye ndo anahangaika. Tuachane naye. Unanielewa sijui? Kwa sababu mimi niko na watu ambao wanaweka hela zao, wanaongelea hela nyingi bro. Mtu anaona vitu vya miausho. Kwa hiyo ni hicho tu ambacho niseme kwamba waaso wafanye kazi kwa bidii, wapambane.
Yeah, sure. Rayvanny, tuzungumzie kidogo kuhusiana na mziki wa Bongo Flava. Game imechange sana na.